Laine chuki twekeane za nini? Oma kipe toko kipe, kipe toko kipe, kila mtu na vyake ya kipe, kipe toko kipe, kipe toko kipe, kipe toko kipe.
Okay, kama kaa.
Hey, Amina kaka.
Mishe vipi?
Ah, shwari.
Sana.
Hey, Amina on this one.
Nation kama nation. Au sio?
Ah.
Upo kimya sana mwanangu.
Da, I say sometimes inatokea kwa sababu kazi bana, kukurupuka kwingi waga sio poa. Na tunajipanga na nadhani soon nitachia kazi ya Rocky Nation kama Rocky Nation tofauti na timu yangu. Nitakuwa na kazi yangu mwenyewe kwanza.
Okay. Tukiachana tunasema ni Keyboards Music au sio?
Yeah.
Pale penyewe vipi? Maana sielewi, hatujawahi kupiga story kuhusiana na hiyo issue pale upo kimkataba au ndo vile nini upo kwa muda afu unaondoka.
Mkataba na sio mkataba labda wa kusema kwamba sijui mwisho ni sehemu fulani, no. Kwa Kiboys ina mikakati yake ambayo kidogo iko tofauti na timu zingine, na ndio maana ina ile kitu like label, yani kila msanii ana uhuru wa kuweza kufanya kazi yake akipata nafasi, hata ukimanageiwa na management nyingine yoyote ambayo inakushikilia wewe kama wewe, una uhuru wa kuweza kufanya kazi na hiyo management kwa sababu ile ni label, na hiyo ni moja kati ya mikataba ambayo tuliingia na tukakubaliana, kwa sababu mimi ni msanii ambaye watu washanizoea kunisikia mimi mwenyewe. Kwa hiyo nataka niwe na wapa watu ladha za kila upande kwenye timu, mimi mwenyewe hivyo yani.
Hivi unahisi ni sababu zipi ambazo zimesababisha tunasema kijana wetu huyo Special Boy sawa kutokushiriki kwenye kazi ya Kipea hiyo?
Au ni kwa sababu ya umbali, yeye yani aliwahi kusafiri kwenda huko, na mwisho wa siku uongozi wa Kiboys ulihitaji Kiboys iweze kufanya kitu, na hiyo ni kazi ambayo ilikuwa ipo mezani. So kutokana na nani umbali ambao tulikuwa naye na yeye ilishindikana kuweza kutuma hata voice za kusema kwamba labda tungeunganisha ili tengeneze kitu ya. Kwa hiyo ilibidi tufanye sisi ambao tupo.
Lakini tukiangalia kiuhalisia Kipea yo ilikuwa ni kazi ambayo Emoda aliwahi kuifanya mwenyewe sawa. Maana kuna day nilienda kuzungukia studio pale nikakuta kazi na mixiwa, sijasikia sauti yako mwanzo mpaka mwisho. Ilikuwaje sauti yako ikasikika?
Au nadhani mwenyewe alinitumia kazi, maana alikuwa ashamaliza kila kitu. Lakini sasa isinge make sense kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo ni ya timu, alafu asikike mwenyewe. Watu wange, nadhani kuna namna tu watu wange comment tofauti kile kitu kwamba kwa nini hao ndio mmevunjika mazima, kwa sababu Kiboys ilikuwa ishakuwa na nani ya kusema kwamba sijui wamevunjika nini, timu imeisha ile, umeona. Sasa ikabidi anifesi kwa sababu na mimi najua huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kuweza kuwa sign pale nani Kiboys kupitia hiyo nyimbo. Akaja akancheki. I think ni siku ile ya sherehe ya waifu alivyotoka, nadhani tulikuwa wote hapa tukashiriki. Baada ya kumaliza tu kila kitu tukaonana naye, akameniambia kwamba ni 1 2 3 na nini na nini, kwa inahitajika hivi. Before alikuja akaniambia kwamba tufanye kazi. Ili alikuwa soma swala labda mimi niende Kiboys. Tufanye kwanza kazi tu kwa sababu kuna kazi ipo, na kwa vile Special hayupo basi ilitakiwa mimi niende kuziba pengo lake, kwa sababu Kiboys ilikuwa inatambulika na ina wasanii wawili tu, yeye na Special Boy, umeona. Sasa akaja akaniambia nifanye ile kazi ili kurecover ile nafasi ya Special. Kazi akanitumia nikasikiliza mwanzo mwisho, akasema tu basi wewe tafuta ubunifu wako uangalie ni sehemu gani hapo unaweza kaingia nini na nini. Ya, na mimi nikaona hii ni nyimbo naimba na rapa, kwa kikubwa mimi natakiwa nishike bridge. Nikaa nimeimba bridge tu, niimba tu kivesi kifupi. Idea ya kuweka ile chorus pale ilitoka kwake na nikaa nimeiweka kutokana na idea zake mwenyewe, kwa sababu ile bridge alivyoisikiliza yeye mwenyewe akaona kwamba inatakiwa ikiongezwa na kitu mbele, tukawa tumefanya hivyo kwa sababu yeye pia ni mbunifu. Umeona. Sasa mwisho wa siku kipengele kilikuja kwenye kuiupload hiyo kazi. Hapo ndo kulikuwa kuna kasheshe kwa sababu mimi nilifanya kama collab. Umeona. Sasa kazi ni ya team. You know, isinge make sense unaenda kuposti nyimbo kwenye YouTube channel ya Kiboys afu iandikwe Emoda featuring Rocky Nation. Isinge make sense ya. Kwa hiyo kitu alikiona, kwa hiyo ikabidi anifuata akaniambia ni 1 2 3, na mimi naona hii kazi tu, yani tuiachie kama Kiboys Music. Sasa na tatizo wewe sio mwana Kiboys. Kwa sasa ndio ikabidi tuweze kuongea na akaniambia basi kama vipi wewe njoo huku.
Yes.
Ya, ili hichi kitu tukifanye kwa style hii. Na uzuri tukaongea yale ambayo tuliongea, na isitoshe kwa sababu ilikuwa ni timu ambayo mimi mwenyewe naikubali sana toka before tu. Ya, haikuwa na ugumu sana wala tukuzungushana sana. Kwa ndo ukawa mwanzo wa mimi kuwa pale Kiboys. Yeah.
Au sio? Umetoka kwenye tuzo mzee. Unaenda.
Kuwania mambo kibao kule, upo kwenye vipengele kama vitatu hivi, sijui viwili kama sikosei.
Da, nashukuru kwa hilo ya.
Okay. Labda kwa upande wako hii tunzo unaizungumziaje?
Da, ukweli ni naweza kusema kwanza katika moja wa mambo ambayo sikuyapokea kwa furaha ni hii kitu.
Kwa nini? Tunzo ni kitu kikubwa sana.
Ni kweli ni kitu kikubwa, lakini kwa mpangilio wao ambao wanajiita viongozi wetu, kwa mpangilio wamekosea sana, na nadhani hii ni kushusha heshima na hadhi za wasanii wao, kwa sababu kuna wasanii ambao yani wengi tu ambao ndo tunawajua hawa ndo wasanii ambao wanaubeba mziki wa hapa kwenye vipengele muhimu hawakuwekwa. Kwa hiyo it means kwamba sijui yani kama ndo hawahesabiki kuwa kama wasanii wa hapa, sijui kama ndo wanaonekana hawafanyi vizuri. Sasa hiyo kidogo kwa utafsiri tu haraka haraka unatafsiri kwamba hawa wasanii sio kitu. Sasa hiyo ni kumshusha hadhi msanii.
Ni kumshusha hadhi msanii.
Yeah. Na ukiangalia wote ambao tumewaona wako kwenye listi za nominated, hao ndo wanasifika kuwanyanyua wasanii na wenyewe kusikika kupitia wao. Umeona? Sasa unaenda kuacha hao watu kwa nini? Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi mimi kilisound vibaya sana kwa upande wangu. Sawa, ndio nashukuru nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye listi, lakini kukosekana kwa watu kama hao, hata mimi pia sidhani kama na umuhimu wa kuwepo kwenye hao mashindano. Yani kuwa mshiriki naona kama ni jambo ambalo sio poa, na sidhani kama hata yani huu mpangilio wasipobadilisha, wakisema kwamba ndo tumetoa nani hivi na hivi, sijui anzeni kusambaza sasa mtu mwanze kuomba kura, mimi sidhani kama nitaposti hata link.
Au sio?
Yani mimi
Paka ikafikia hatua ukapanda kwenye status mwanangu na kudai kuwa kama vipi utolewe kwenye kuwania tuzo. Hii imekaaje na kwa nini?
na ndio maana nimeongea mpaka dakika hapa nimesema hivi, yani kama watu change ule mfumo wa mpangilio mzima wa nani wa vile vipengele, basi wanitoe tu, na kama wasiponitoa, hata ikitokea kwamba ndo imefikia saa hatua kwamba tuanze kuomba kura, mimi hata linki si posti mzee.
Hata linki upost.
Siwezi kushare linki.
Why? Wakati yani tunaelewa tuzo ndio hivyo sawa, na kama inavyosemekana mlipewa utaratibu, okay, ambapo utaratibu ulianza tarehe 9, mwisho ilikuwa ni tarehe 17 kutuma kazi yako. I mean unaweza kutuma linki ya kazi ambayo naikubali bana, hii linki sawa, video yake iwekeni video bora, hii audio iwekeni audio bora, 1 2 3, vipengele tofauti tofauti, ukawa umetuma sawa. Lakini wasanii ambao hawajawekwa pale ni wasanii ambao walipuuza hilo jambo na hawakutuma.
Swali moja, taarifa walipewa kina nani? Hiyo taarifa ilitoka wapi? Kwa sababu tunaamini moja katika njia ambayo wasanii wengi tunapata taarifa za ndugu zetu, wasanii wenzetu, kazi zetu ni kupitia media. Umeona? I know hicho alichokifanya ambacho alikuja kukifanya mara mwisho ndo wangeanza na hicho hicho. Yaani kutangaza ama nani sijui na nini, tunaandaa kitu fulani na hivi na hivi, itakuwa ni 1 2 3, vipengele viko hivi, kwa sheria ndo kama hii hapa, ili tuweze kuwa washiriki kwenye haya mashindano. Wangetangaza kwenye media hapo wangekuwa wameua sana, lakini walifanya kimya kimya. Umeona? Sasa imekuja kwa sasa, yani ni hatua ya mwisho. Tunataka tujue sasa washindani ni wakina nani ambao ndo tumewaweka kwenye listi, ndo wanakuja sasa kushirikisha media sasa kila mmoja ajue. Hapo wamekosea sana, umeona? Kwa sababu hilo swala lilikuwa lipo kimya kimya. Ninapokuambia kimya kimya ni kimya kimya, kwa sababu mimi mwenyewe pia katika watu ambao walikuwa yani ndo wa mwisho kutuma link, mimi nilikuwa ni mmoja wapo, kwa sababu nilikuwa sijui, na nilikuja kusanuka kwa sababu mjomba wangu ndo alinipigia simu. Nani yule Amosi, mimi ni anko. Alikuja kunipigia simu akaniambia, vipi anko, mbona sijaona link yako? Nikamwambia anko, link ya nini? Akanambia kwani hujui kama kuna nani, kuna award hapa inataka kuna nini kuwekwa mezani? Nikasema mimi sijui taarifa. Ndo akawa ameniexplain ni 1 2 3 hivi na hivi na hatua ni kama hizi hapa. Kwa hiyo unachotakiwa ni utume nani, kwa sababu wengi sana ni kwenye magrupu wanajua hiyo taarifa. Kwa hiyo ina maana ulifanyika mfumo wa magrupu, yani walikuwa wanaandika sijui ma message tu wanatuma kwenye magrupu wakijiaminisha kwamba wasanii tapata taarifa kupitia magrupu. Imagine wao ndio uongozi. Sasa uongozi kama uongozi, ina maana wangekuwa na kitu kama kamati, sijui tuseme nini, kamati ya wasanii, lazima wote tungekuwepo kwenye hiyo kamati ya wasanii, alafu hizo taarifa tuzipate kule sisi kama wasanii. Lakini hawakufanya hivyo. Unaenda kutuma linki kwenye magrupu mengine, sijui grupu linaandikwa love story, unaenda kutuma mo taarifa ya msanii.
Lakini lipo group la wasanii wa nyumbani kama sikosei na kuonaga sana mle, na uhakika upo kuwa message ilitumwa mle kwenye group la wasanii, na ndio kitu ambacho kiliwaaminisha sana uongozi.
Sawa, na mimi nadhani hilo grupu ninalo na liko hapa tu, wala hata aliko mbali. Alafu nitakwambia, yani umeona Nilikuwa nimeblokiwa kwenye hili group. Yaani kufunguliwa ni hiyo jana ndo nikaja kuona kwamba nimewekwa sasa on kwamba
Sasa hapo nahisi kosa la nani kati ya kwako wewe na mtu ambaye alikublock au kosa la uongo?
Ili group sio la kamati la wasanii hawa ambao huo uongozi ambao wanaosema. Hawa ni wengine hawa sijui nini, lakini hapa ndo kuna wasanii wote nadhani nimo kwenye hili group. Sasa kuna baadhi ya sijui tuseme ni hila za wasanii wenzetu, lakini mimi nalaumu tu uongozi kwa sababu uongozi wenyewe ungechukua hatua waongee na wasanii wao ili swala wangelifikisha mapema, hasa kuongea na media kwa sababu media hizi ni kubwa zinafuatiliwa na kila msanii hapa nyumbani, umeona. Kwa hiyo wangezitumia media kutangaza kwamba bwana 1 2 3 tunaandaa hiki na hiki, wasanii tungejua na tungetuma linki zetu, na kwa wale ambao wasingetuma basi pote, kwa sababu kila mmoja alipata taarifa na iliwekwa wazi. Kwa sababu hata nikikuuliza wewe hapa, wewe ulipata taarifa wapi kwamba kuna mashindano? Ulitumiwa linki na wewe inbox au vipi?